Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanikisha kutekeleza miradi mbalimbali ya maji katika eneo lake la kihuduma mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Moja ya miradi ni uboreshaji huduma ya maji kutoka Bagamoyo hadi Makongo. Mradi huu umehusisha ulazaji wa mabomba ya umbali wa kilomita 1426 za usambazaji maji katika wilaya ya Ubungo, Kinondoni na Bagamoyo, pamoja na ujenzi wa matanki makubwa yenye uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 5 na milioni 6 katika maeneo ya Vikawe, Tegeta A na Bunju B, na pampu kuu za kusukuma maji katika maeneo ya Changanyikeni, Salasala, Wazo, Mabwepande, Bunju na Bagamoyo. Maeneo nufaika na mradi huu ni pamoja na Changanyikeni, Salasala, Kinzudi, Goba, Madale, Tegeta A, Wazo, Bunju, Mivumoni, Mbweni, Mabwepande, Mapinga na Bagamoyo.
Kwa kweli nilikuwa sielewi kama mimi naishi maeneo gani, maana nilikuwa niko Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam nilikuwa naishi mimi ilikopo haina hata maji. Tulikuwa tunatumia maji ya visima. Mvua ikinyesha, hata kama uko Tegeta inabidi ukimbie kuja kukinga maji na mvua yako huku inanyesha.
Wakati mwingine ilifika tunanunua boza la lita 5,000 kwa 90,000, unatumia kwa wiki 2 au wiki 1.5 yameisha.
Kila nyumba sasa hivi maji yapo, kiasi kwamba naingia ndani nafungulia bomba tu na koga, hakuna shida yoyote. Tunawashukuru DAWASA.
Ndoo ni Mivumoni tulikuwa tunanunua shilingi 500, lakini leo mtu ambaye hajaunganisha maji kwake anakwenda kununua kwa jirani ndoo shilingi 50. Kwa hiyo wananchi sasa wako na unafuu mkubwa sana na wengi wameweza kuunganishiwa maji.
Asilimia 95 wakina mama na wananchi wote wameweza kupata maji. Mheshimiwa Rais ameweza kuwatua kina mama ndoo kichwani. Maji tunakunywa, maji tunaoga, tunapendeza na wananchi tupo katika rangi zetu halisia tofauti na awali.
Wateja takriban 23,000 wameweza kuungiwa katika kata hizi mbili, na bado tunaendelea na mchakato wa kuungia wale ambao wamehamia na wengine ambao wanaendelea kuja. Tunaishukuru sana serikali kwa uwekezaji huu mkubwa, na tunashukuru kwa sababu tunaona namna wananchi wanavyoshukuru, namna wananchi wanavyofurahia huduma kwenye haya maeneo, na ukilinganisha na tabu ambazo walikuwa wakipata hapo awali wakati huduma hii ilivyokuwa haipo.
Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira DAWASA inaendelea kuboresha huduma bora ya upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, na ili kufanikisha azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha inamtua mama ndoo kichwani. DAWASA moja, nguvu moja, kazi iendelee.